Hatimaye inaonekana kuna suluhu ya kudumu ya mapigano ya kiukoo ambayo kwa miezi kadhaa yamekuwa yakiendelea kati ya koo mbili za Kisomali, Degodia na Gare.
Mmoja wamelazwa katika hospitali ya.
Hapa ni tarafa ya Kutulo kwenye mpaka wa kaunti za Wajir na Mandera, na kila mmoja anaelekea kuhudhuria kikao cha amani kilichoitishwa na wazee kutoka koo hizi mbili kutafuta suluhu ya mapigano hayo. Mapigano ambayo yamesababisha vifo vya mamia wenyeji na kufurushwa makwao kwa wengine wengi. Viongozi wa usalama wakiwemo machifu na manaibu wao pia walihudhuria kikao hiki kilichoonekana kuwa chenye ufanisi.
Watu wakae na amani bila shida yoyote, na hakuna jamii yote mbili, kwa sababu tumekaa miaka mingi pamoja, isikuwe na shida yoyote. Hivyo ndio vile tumefika katika kikao ya leo.
Hapa Nairobi, waziri wa usalama Joseph Ole Lenku naye aliongoza kikao kingine katika afisi yake kilichohusisha zaidi ya viongozi 30 wa kisiasa kutoka kaunti za Mandera na Wajir, vilevile kutafuta suluhu ya mzozo ambao umeandama koo za Gare na Degodia tangu uchaguzi mkuu uliopita.
In order to achieve peace and reconciliation, I will lead a team of these leaders beginning this Sunday to visit all the affected areas in Mandera and Wajir County, so that we continue to put emphasis on the need for peaceful coexistence between all people living in the two counties.
And we are here to make full commitment in attaining peace and stability in Mandera and part of Wajir County. Other peaceful engagements are taking place in Mandera County and in Nairobi, and all of us under the leadership of the Cabinet Secretary for Interior, we will be heading to Mandera and Wajir County.
Shirika la Msalaba Mwekundu limekuwa likikabiliwa na kibarua kigumu cha kutoa misaada eneo hili na hata kuhatarisha maisha ya wahudumu wake. Serikali imekuwa ikishutumiwa kwa kukosa kuchukua hatua zinazostahili kumaliza mashambulizi ya mara kwa mara ambayo yamekuwa yakishuhudiwa maeneo mengi ya kaskazini mashariki mwa Kenya kutokana na mizozo ya kiukoo na kimbari. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.